Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe sasa kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umekuwa juu yetu hata siku ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha kwenda kulisikia neno. Maana wewe ni Mungu ambaye unanena nasi kwa neno lako. Basi mpe kila mmoja neema ya kulifuatilia neno hili kwa umakini, lisiwe ni neno ambalo litakuwa limekuja kwake akaliwacha likiwa linapita lisimsaidie. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe utatenda hayo yote Mungu, na ikawe baraka kwa kila anayelisikia neno hili katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho unyakuo upo malangoni. Unyakuo upo malangoni. Wako watu wengi ambao hawajui habari za unyakuo wala hawajui kunyakuliwa kwa kanisa ni nini. Wanasikia lakini wanaona kama habari ambazo haziwahusu. Lakini wamekuwa wakisikia habari za mambo yanayoendelea sasa hivi, na wengi wakikiri ya kwamba ni nyakati za mwisho. Lakini hata wanaposikia kwamba ni nyakati za mwisho, hawajui kwamba mwisho huo ni nini. Wengi wanazungumza hivyo, ni wakati wa mwisho. Tunapoyaona haya tujue kwamba ni wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho kitu gani kinakuja? Jambo gani litafata basi kama ni nyakati za mwisho? Kanisa, hatuna budi kufahamu mambo haya kwa uthabiti na kuyajua majira tuliyo nayo kwamba ni majira gani. Haya ni majira ambayo unyakuo wa kanisa upo malangoni. Amen. Na ni jambo ambalo litakuja kutokea na kuacha wengi katika mshangao, wasijue kitu gani kimetokea. Sisi lazima tujue, lazima tufahamu, lazima tujae maarifa yote na ufahamu wote kuhusiana na neno hili, maana ndilo kusudi ambalo lilimfanya Yesu akaja duniani. Sasa ikiwa tuko ndani ya kanisa hatujui mambo yatakayotokea, hatujui mwisho ule utakuwaje, hatufahamu jinsi itupasavyo kujiandaa. Ndio maana nina uhakika kwamba mbingu inalishangaa kanisa la Mungu majira haya tuliyonayo, maana ni kanisa ambalo limeachwa pasipokuwa na ufahamu, pasipo kujua wala kuzingatia nini kinakuja mbele yetu. Jambo gani tunalisubiri wakati huu? Kitu gani kinakwenda kutokea? Huu ni wakati ambao unyakuo wa kanisa, kunyakuliwa kwa kanisa kupo malangoni, na kanisa la Mungu linatakiwa kulijua neno hili na kulitendea kazi au kulizingatia ili kufahamu jinsi ambavyo tunapaswa sisi wote kuwa na utayari mkubwa, na tena tuishi hali tukijua mambo gani tunayasubiri yaweze kutokea, maana ndivyo neno linavyotufundisha. Amen. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 16 mpaka 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 18. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Tutulie kwanza hapa. Maandiko yanasema kwamba Bwana mwenyewe atashuka. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Sijui kama unalifahamu hili jambo. Sijui kama liko kwenye mipango yako. Sijui kama unalitarajia kwamba litatokea hivi karibuni.
Wakati wowote sasa tunapozungumza, wengi hawana habari, wengi hawajui. Lakini hili ndilo jambo ambalo linatokea au litatokea sasa wakati wowote. Hivi tunavyoongea, sijui kama unafahamu. Ndio maana ni jambo la hatari sana ambalo lipo, kwamba watu wa Mungu jambo hili halipo katika fahamu zao, halipo katika akili zao kabisa kabisa. Watu wanachojua ni kuombewa, ni kubarikiwa, kupokea vitu kama hivyo. Lakini kumbe wakati huu tulio nao sasa, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Hilo neno linahusu sasa, ni wakati huu tulio nao, na ndilo jambo ambalo linasubiriwa sasa litokee katika kalenda ya Mungu, kanisa. Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Unyakuo ndicho kitu ambacho kinakuja sasa. Watu wanavyozungumza na kusema kwamba ni siku za mwisho, sio kwamba dunia hii inaenda kufikia mwisho, labda sijui itafanyaje. Hapana, ni siku za mwisho kwa sababu yale yaliyotabiriwa kwamba yatatokea kabla ya Yesu kuja kulinyakua kanisa lake yamekwisha kutokea tayari. Yale yaliyotabiriwa yametimia. Kwa hiyo ni mwisho wa siku zile ambazo Kristo alisema ya kwamba atakuja kulinyakua kanisa. Na kanisa sio jengo. Kanisa ni watu waliomwamini Yesu, wale ambao wameishi katika maisha yao kwa imani wakisubiri kurudi kwake kuja kulinyakua kanisa, na wamejiandaa hivyo. Lakini leo tukiulizana hapa, wangapi wamejiandaa? Wengine ndio wanashangaa wanalisikia hili neno. Unaweza kuona jinsi ambavyo ni hatari kubwa hiyo inayokuja. Ndio maana jumbe zinazokuja sasa hivi za watu wa Mungu ni jinsi ambavyo Mungu anavyohuzunishwa kwa sababu kanisa halijajiandaa, kanisa haliko tayari, wala wahusika wenyewe hawajui mambo yanayokwenda kutokea. Ndivyo ilivyo sasa hivi. Yesu akija kulinyakua kanisa leo, watu wengi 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 hawajawa tayari. Huo ndio ukweli. Lakini nataka leo uone hatari inayolikabili kanisa au hatari ambayo inayokabili ulimwengu kwa yale ambayo yanakwenda kutokea, na wewe unayolisikia neno hili likusaidie ujiweke tayari. Nasema hivi, hili neno likusaidie ujiweke tayari. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 52. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 52. Angalieni na waambie ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Sasa hivi ninazungumzia kunyakuliwa kwa kanisa, sio kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ni mambo mawili tofauti. Kunyakuliwa kwa kanisa, Yesu hatagusa ardhi, Atakuja mawinguni. Akifika mawinguni, malaika mkuu atapuliza parapanda, sauti itasikiwa na watu waliokufa katika Kristo, walioko makaburini watafufuka. Sauti itasikiwa na watu waliookoka, waliojiandaa, walio tayari, ambao hawana waa wala kunyanzi wala hila yoyote katika hayo. Hao nao wataisikia hiyo sauti, nao kwa pamoja watanyakuliwa. Yaani itakuwa ni kama kuna nguvu ya sumaku kutoka juu ambayo itawavuta watu hao wote, watakwenda kumlaki Kristo mawinguni, na kule kule watarudi tena mbinguni. Yesu hata kanyaga hapa katika ardhi. Hiyo itakuwa ni baadaye sana, wakati Yesu anarudi duniani kwa ajili ya utawala wa miaka 1000, ndipo atakaporudi tena na watakatifu ambao walinyakuliwa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa watarudi tena duniani kwa ajili ya utawala wa miaka 1000 ya Kristo, ambayo shetani atakuwa amefungwa. Lakini injili haihubiriwi tena. Hii injili ambayo tunaihubiri sasa hivi imebakisha muda mfupi sana sana. Injili itakuwa haihubiriwi tena, milango itafungwa. Atakayekuwa ameokoka na kukaa katika neema ya Kristo, katika utakatifu, atanyakuliwa. Wale wengine wote ambao hawakuiamini injili, walikataa injili, watabaki. Na hapa duniani kutakuwa na kipindi kinachoitwa kipindi cha dhiki kuu, ambayo haijawahi kutokea duniani tangu ulimwengu umeumbwa. Tulifuatilia neno vizuri. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaeleza jinsi ambavyo dalili zitakazojitokeza wakati wa kurudi kwake kuja kulinyakua kanisa. Zipo dalili ambazo amezitaja. Hakutaja siku wala saa, lakini alieleza dalili na ishara ambazo zitaonekana. Mathayo sura ya 24 mstari wa 3 mpaka mstari wa 14. Kristo na neno la Mungu linatujulisha haya kwa njia za dalili. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 14. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na mateso ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kuja kutukia. Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hao tunawaona leo wako tele, pamoja na maji ya upako na mafuta ya upako na vitu kama hivyo. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Na leo injili inahubiriwa kila upande wa ulimwengu kuwa ushuhuda. Mwisho umekwisha kukaribia, unyakuo uko malangoni. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa kwanza, hapo tunaweza kuona dalili zingine zinatajwa hapo, mambo yaliyo dhahiri na wazi sana nyakati hizi. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Leo watu wanajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo, na kusikiliza habari za utajirisho na mali na vitu kama hivyo, mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Leo kuna imani ambazo zinawazuia watu wasioe au wasiolewe, na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewa kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Leo tunaona wako watu ambao wanasema kwamba vyakula hivi haviliwi, msile hichi, msile hichi, Mungu amekataza msile hichi. Ilikuwa hivyo wakati wa Agano la Kale, lakini nyakati hizi tulizo nazo, Biblia inasema kwamba wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Yesu mwenyewe aliruhusu kwamba tule vyakula vyote, lakini siku za mwisho kama ndivyo tunavyosema kwamba itakuwa ni sehemu ya dalili, watu watazuiwa wasile vyakula fulani, watu watazuiwa katika imani wasioe au wasiolewe. Na tunaona leo watu ambao wanasema kwamba kwa ajili ya Kristo hawaolewi, kwa ajili ya Kristo hawaowi. Hakuna kitu kama hicho, lakini ni ishara zilizotajwa kwamba zitaonekana nyakati za mwisho. Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sasa sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ile ya 3 sasa mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Kuna wakati ambao watu wanajipenda wenyewe na kupenda fedha. Huu ni wakati ambao watu wako tayari kuuza utu wao, wako tayari hata kupatiliza maisha ya watu wengine, lakini apate fedha. Wako tayari kuharibu maisha ya watu kwa kuuza madawa ya kulevya ambayo yanaharibu kabisa utu wa mtu, lakini yeye apate fedha. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Hayo yote yanatajwa kwamba yatakuwako nyakati hizi tulizo nazo, mambo yaliyotabiriwa na yamekwisha kutimia tayari. Angalia Ufunuo sura 22, Ufunuo sura 22 mstari wa 6 mpaka wa 7, alafu mstari wa 10 mpaka 12. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 6 mpaka wa 7, alafu 10 mpaka 12. Kisha akaniambia maneno haya ni amini. Kisha akaniambia maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama, naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mstari wa 10 mpaka 12. Sasa akaniambia, usiyetie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu anakuja, na anapokuja anasema wakati huu walio wachafu watazidi kuchafuka zaidi, watazidi katika matendo machafu, waovu watazidi katika uovu wao, na matendo ya uovu yatazidi sana. Lakini anasema watakatifu watazidi kutakaswa, watu wa Mungu watazidi kutakaswa zaidi na kuchukua tahadhari kubwa.
Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Leo tunashuhudia kuongezeka kwa maasi na uchafu usiokuwa wa kawaida. Sio kwa kawaida. Mwenye kudhulumu anazidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu. Tunaona hayo jinsi ambavyo nyakati tulizo nazo yako kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, viwango vya juu sana, uovu uliopitiliza. Kila siku tunashangaa mambo yanayoendelea, ni kwa sababu unabii lazima utimie. Amen. Ndiyo, yale ambayo Yesu mwenyewe aliyanena, hayo lazima yatimie. Mathayo 24:12. Mathayo 24, kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Maasi hayatapungua. Mtu atakaye kuambia kwamba wewe unajua wakati huu haya ni mambo ya muda tu, lakini baadaye yatabadilika, yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri, huyu ni mwongo. Maasi yataongezeka, hayatapungua. Mtu akikwambia unajua maisha haya, yani huko baadaye hali itakuwa mzuri, hali itakuwa mzuri huko mbele, huyu anakuongopea, kwa sababu unabii lazima utimie kwamba hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Leo tunashuhudia ulawiti, ubakaji, ndoa za jinsia moja na kadhalika, mambo machafu. Watu wanabaka mpaka watoto wadogo. Unashangaa mtoto huyu mdogo, huyu mtu ana akili eh? Leo tunashangaa wanadamu wanalala na wanyama eh? Wanyama kabisa wa porini. Sasa unashangaa hivi mwanadamu ana nini? Wachafu watazidi kuwa wachafu. Ni neno la Mungu kabisa. Mathayo 24 mstari ule wa 7, katika mstari ule wa 7, Mathayo 24 hapo sema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali pale. Sasa katika Biblia za Kiingereza mstari hii hapa, sio tu kutakuwa na njaa, lakini katika Biblia za Kiingereza kuna neno ambalo limepungua kwenye Biblia zetu za Kiswahili eh? Katika Biblia ya Kiingereza ya King James Version, ambayo ni Biblia iliyoandikwa kwa tafsiri ya karibu sana na lugha ya asili ambayo Biblia ilikuja kwetu. Biblia ililetwa kwetu kwa Kiebrania na Kiyunani. Sasa tafsiri hizi zote zinatakiwa zifanane kwa karibu sana na lugha ya asili, kama ni Agano la Kale au ni Jipya, basi kwamba ni Kiebrania au ni Kiyunani. Sasa hawa King James Version wao wametafsiri kwa karibu sana na hiyo lugha ya asili. Maneno haya ambayo yanakosekana kwenye Biblia za Kiswahili utayakuta kwenye Biblia hiyo ya Kiingereza ya King James Version. Nasema, and there shall be famines and pestilences. Sasa pestilences ni magonjwa mabaya ya mlipuko au ya kuambukiza yasiyo na tiba ambayo yatakuwa yanaua watu wengi. Pestilences ni kama ilivyo ukimwi au ilivyokuja Ebola au magonjwa ya kansa za kila aina ambazo zinaibuka kila siku. Zamani tulikuwa tunajua kansa ni ugonjwa, lakini sasa hivi kila kitu unaambiwa kuna kansa ya ngozi, kuna kansa ya mifupa, kuna kansa sijui ya koo, sasa kuna kansa. Kila siku kansa zinaongezeka ambazo hazikuwepo mwanzo. Ni unabii unatimia kwamba kutakuwa na magonjwa haya ya mlipuko ya kuambukiza yenye kuua watu wengi na hayana tiba, kama ilivyo corona na yenyewe inaingia humo humo. Ni mambo yaliyotabiriwa kwamba haya yatatokea katika nyakati hizi. Tunapoyaona haya tujue unyakuo uko malangoni. Ni unabii.
ambao ulitolewa wa mambo ambayo yatatukia. Injili itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa. Injili sasa hivi hakuna mahali kusikohubiriwa, hata kule Uarabuni kwa Waislamu leo injili inahubiriwa kama kawaida. Zamani kidogo huko nyuma ilikuwa huwezi kuhubiri injili kule, kwa sababu ukifika kwenye viwanja vya ndege wanakukagua kama una maandiko yoyote yale ya kibiblia, ulikuwa unanyang'anywa vitabu, Biblia ilikuwa hairuhusiwi kuingia huko. Lakini leo Biblia ziko kwenye simu, si ndio? Kwenye simu sasa ziko Biblia. Sasa utakagua simu ya mtu kwamba ina Biblia au haipo wakati anaingia airport. Watu wanaingia sasa hivi na malaptop, laptop zina kila kitu ndani, kama ni vitabu viko vitabu vile electronics kwenye malaptop ziko Biblia za lugha zote, iko mitandao sasa hivi unaweza ukafuatilia. Ziko ibada sasa zinarushwa live. Kama leo Jumapili ukifungua kwenye mitandao kuna ibada nyingi sana makanisani zinarushwa live. Utazuiaje neno la Mungu lisiingie kwako? Injili itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda. Amen. Ndiyo. Sasa Yesu akasema kwamba kwa mfano wa mtini jifunzeni. Mtini ulikuwa ni mtu fulani, mti ambao uko kule katika nchi za Uyahudini kule. Huu mti kuna wakati ambao unachipua, kuna wakati unazaa matunda, kuna wakati ambao sio kuzaa matunda. Sasa anasema kwa mfano wa huo mti tujifunze. Mathayo 24 mstari wa 32 mpaka 33. Mathayo 24 mstari ule wa 32 mpaka 33. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Yu karibu wapi? Yu karibu wapi? Unyakuo uko malangoni. Myaonapo hayo, tunayaona hatuyaoni? Tunayaona tuyaoni? Anasema myaonapo hayo mtambue, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Ni karibu. Luka 12:54 mpaka 56. Luka sura ile 12 mstari wa 54 mpaka 56. Akawaambia makutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara hunena husema, mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema, kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Yesu anatushangaa. Mbona kunapokuwa na dalili za mvua tunafahamu? Mbona inapokuwa ni dalili kwamba joto linakuja tunafahamu? Tunashindwaje basi kuyatambua majira tuliyo nayo? Maana yeye alishakutueleza dalili na mambo mengine ambayo yatajitokeza. Kwa nini hatufahamu? Anatushangaa. Tuyaonapo hayo tuweze kujua kwamba yeye anakuja. Na atakujaje? Kwa njia ya unyakuo. Unyakuo uko malangoni. Amen. Ndio, anakuja tena, anakuja upesi, tofauti kabisa na kanisa la Mungu jinsi linavyojua, tofauti kabisa. Tumezoea, tupo katika kawaida, tunachukulia tu kwamba yani leo tumelala tutaamka, tumelala tutaamka. Biblia inasema kwamba anakuja upesi. Yaani sasa hivi kila wakati inabidi ujihoji kwamba hivi unyakuo tayari au bado? Kwa sababu lile parapanda itakapopulizwa halitasikika kwa watu wote. Ndio tofauti hiyo. Watakaosikia ni wale tu ambao wana sifa, hata kama wamekufa watasikia huko kwa makaburini, watafufuliwa. Wale walio hai hao nao watasikia sauti ya parapanda, nao wataisikia, alafu wote kwa pamoja kwa ghafla, kama kwa kuvutwa na sumaku, watavutwa juu. Wengine hawatajua kitakachotokea.
Kitakachowafanya wastuke, itaonekana tu kwamba kuna watu fulani hawaonekani ghafla. Na hizo taarifa zitakuwa ni taarifa ambazo ziko kutoka kila upande duniani kwamba kuna watu hawaonekani na haijulikani wameenda wapi. Utakapokuwa unashangaa shangaa hivyo, wewe ambaye uko hapa kanisani usishangae, ujue ulishaachwa, watu wamekwenda. Itasikitisha kiasi gani wewe ambaye umeokoka na umeamua kujikana na uliamua kuacha kila kitu kwa ajili ya Kristo, alafu sasa ile dakika Yesu amekuja kulichukua kanisa lake kwa ghafla namna hiyo kama umeme, wewe sio miongoni mwao, kwa sababu tu ambazo hazina msingi, kwa sababu tu hukulisikia neno hili alafu ukalichukua kama neno lako na ukachukua tahadhari zote. Bwana ananena na wewe unayesikiliza maneno. Bwana ananena nawe ili uchukue tahadhari zote na kujiweka tayari, kwa sababu unyakuo upo malangoni katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo lazima tufanye bidii, tufanye bidii kama jinsi neno linavyotuhitaji kufanya bidii katika kujiandaa. Waebrania sura ya 10 mstari wa 37. Waebrania 10:37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Kama Biblia ilisema bado kitambo kidogo sana miaka 2000 iliyopita, leo inakuwaje? Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba unyakuo ni tukio litakalotokea kwa ghafla sana na kwa kasi kubwa kama umeme. Na hili jambo hatuzungumzii miaka ijayo. Unabii umekwisha kutimia, ni wakati wowote. Yaani hata ukilala ukiamka inabidi ujiulize kwamba hivi nipo salama, nimebaki au imekuwaje? Maana hakutakuwa na taarifa. Kitakachowastua watu watakaobaki ni ile hali ya kwamba kuna watu ambao hawaonekani katikati yao, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo ni jambo la kulielewa hili, na sijui tuwe watu wa aina gani kwa mazingira hayo. Luka sura 17 mstari 24. Luka sura ya 17 na mstari ule wa 24. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Kama nini? Itakuwa kama nini? Kama nini? Umeme unaozungumzwa hapa ni radi. Radi inavyopiga mara moja, ule mwanga unakuja pop, pop, unapotea, si ndio? Ni hivyo. Hebu waza ule mwanga wa radi huo unabaki au unauona kwa dakika ngapi? Mwanga wa radi unauona kwa dakika ngapi? Ni nukta fulani tu. Ni nukta tu fulani hivi. Umemulika hivi umepotea. Ndivyo unyakuo utakavyokuwa hivyo. Kwa hiyo hautatoa nafasi kwa mtu yeyote kwamba sijui aombe, sijui sasa, sijui apige magoti, sijui ufanye nini. Ulishachelewa, watu walishaondoka zamani, wanashangilia huko, na hakuna once more, hakuna nafasi ya pili. Wale waliokuwa wameachwa kuna nafasi yao nyingine haipo. Ukibaki umebaki, na baada ya kubaki kuna kipindi kinachoanzia hapo kinachoitwa dhiki kuu. Oh, ukijua baada ya dhiki kuu utatamani kushuhudia hicho kitu. Biblia inasema kwamba itakuwa kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu na Lutu. Unajua nyakati za Lutu na Nuhu watu walikuwepo kama kawaida.
Shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Biblia inasema kwamba watu walikuwa wanakula na kunywa kama kawaida. Watu walikuwa wanaoa na kuolewa kama kawaida. Anga lilikuwa kama kawaida. Hakukuwa na ishara yoyote ambayo ilijitokeza kwamba sasa kuna jambo linaloenda kutokea. Hapana, kila kitu kilikuwa kama kawaida. Watu wanafanya biashara, watu walikuwa sokoni, wengine sio walikuwa mashambani, sijui walikuwa wapi. Na ndivyo itakavyokuwa kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu na Lutu. Kila kitu kitaonekana kama kawaida. Luka sura ya 17. Luka sura ya 17 mstari wa 26 mpaka 30. Luka 17 mstari wa 26 mpaka 30. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Sasa kuendelea. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku zile za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyetoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Hebu sikiliza. Hakutakuwa na dalili zozote kwamba tuliambiwa kwamba kutakuwa na mawingu mawingu, nafikiri ni leo. Hakuna. Watu watakuwa wananunua na kuuza masokoni kama kawaida, madukani, kwenye masupermarket kama kawaida. Sherehe za kuoa na kuolewa zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Alafu jambo hilo litakuja kutokea kwa ghafla kama umeme. Ghafla kama umeme. Alafu basi bishia hapo. Biblia inasema kwamba watu wawili watakuwa wakilima pamoja shambani, parapanda atakapolia mmoja anatwaliwa, yani yule ambaye alikuwa ameokoka yuko amejiandaa atakuwa anatwaliwa. Kama ni wakati ambao utakuwa shambani, mwingine ataachwa. Kwa hiyo ulikuwa na mtu mmefuatana wawili hivi, baadaye ghafla utajikuta uko mwenyewe. Yuko wapi huyu? Utaanza kushangaa. Utakapokwenda mbele utakutana na wenzio wengine na wao wanashangaa, na mimi nilikuwa na fulani hapa simuoni, na mimi na mimi. Alafu vyombo vya habari duniani vitakuwa vinaeleza juu ya watu fulani ambao hawaonekani na haijulikani wako wapi, lakini kwa utafiti wa haraka haraka inaonekana ni wale waliokuwa wanasema ni walokole. Wengi hawaonekani na haijulikani wameenda wapi. Sasa wale wale walokole waliobakia ndio wataanza kuwaeleza wale kwamba wamenyakuliwa hao, hao wamekwisha kuondoka, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa na ndivyo Yesu alivyokuwa amesema kabla. Lakini itakuwa wakati huo hakuna kinachoweza kufanyika tena. Angalia Mathayo sura ya 24 mstari wa 40 mpaka 41. Mathayo sura 24 mstari ule wa 40 mpaka mstari ule wa 41. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, yani shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ni hivyo. Sasa itategemea, maana kama ilivyo jiografia ya dunia, sehemu nyingine itakuwa ni mchana, kwingine itakuwa ni usiku. Kwa hiyo wengine watakuwa wamelala usiku usingizi, kwingineko kutakuwa ni mchana kama ilivyo huko leo. Na litakapotokea hili itategemea kwamba kwako au kwetu itakuwa ni mchana au ni usiku. Ikiwa ni usiku, utashangaa mlilala wawili, mume na mke, mmoja yuko, mmoja hayuko. Alafu utakwenda kuangalia mlango umefungwa kama kawaida, na funguo iko mahali pake pale pale, kitasa hakijafunguliwa. Utaanza kushangaa, huyu ameenda wapi? Utatoka nje, labda utaenda kwenye chumba cha watoto, hawako. Unaweza kushangaa nguo zao zote ziko pale. Utakapotoka nje katika hali ya kushangaa, utakutana na wengine huko, wao nao hawaelewi.
Imekuwaje? Wapendwa wao hawaonekani, majirani zao hawaonekani, imekuwaje? Ndiyo, itakuwa ni kama kuvutwa kwa sumaku, kama umeme, kama umeme. Kwa hiyo kanisa likishakunyakuliwa, watu wa Mungu wale ambao walikuwa wanamsubiri Kristo katika kweli pasipo hila, walikuwa wanaliishi neno, hao watakapokuwa wameondoka, kama nilivyotangulia kueleza kwamba huku nyuma kitakachofuata ni kipindi cha dhiki kuu. Kipindi cha dhiki kuu maana ni kwamba kitakuwa ni kipindi cha mateso ambayo Mungu mwenyewe ameruhusu, na anasema kwamba kipindi au mateso ya namna hiyo hayajawahi kutokea popote duniani tangu kuumbwa kwa ulimwengu, wala hapa duniani mateso kama hayo hayatakuwako tena. Kipindi hicho ambacho kanisa litakuwa limeondoka hapa duniani, shetani atakuwa hana mpinzani. Unajua sasa hivi shetani makucha yake na nguvu zake hazionekani kwa sababu yupo azuiaye, na anayezuia nguvu za ibilisi zisionekane kwa uwezo wake wote ni kanisa la Mungu, kwa sababu tumepewa mamlaka sasa hivi ya kukanyaga nyoka na nge. Tunaposema shetani kwa jina la Yesu toka, kwa sababu ya nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu, shetani anatii. Lakini kanisa likiondoka, Roho wa Mungu anaondoka na kanisa lake, Roho Mtakatifu anaondoka na kanisa lake. Huku chini hakuna nguvu yoyote tena itakayoweza kumdhibiti shetani. Kwa hiyo shetani na mapembe yake na nguvu zake zote atahusika kikamilifu sana wakati wa kipindi cha dhiki kuu. Itakuwa ni wakati mbaya sana ambao umewahi kutokea duniani na watu wakapata kushuhudia. Itakuwa ni kipindi cha mateso makubwa, kipindi hicho cha dhiki kuu. Mathayo 24 mstari wa 21. Mathayo sura 24 na mstari ule wa 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Huyu ni Yesu alikuwa anaeleza hapo, sio wanafunzi wake, ni yeye mwenyewe alikuwa anaeleza jinsi itakavyokuwa. Aha. Kwa hiyo kipindi hiki cha dhiki kuu, kipindi cha dhiki kuu, kanisa litakapokuwa limenyakuliwa, wateule watakapokuwa wamechukuliwa, watakatifu wa Mungu watakapokuwa wameondoka, kipindi hiki cha dhiki kuu, kipindi cha dhiki kuu kitakuwa ni kipindi kibaya sana chenye mateso yasiyokuwa kawaida. Na kwa sababu hiyo, mateso ambayo yatakuwako duniani ambayo yameruhusiwa na Mungu mwenyewe, mateso haya Mungu atazuia kifo. Kifo kitakuwa kimefungiwa, mauti itafungwa kipindi hicho, kwa sababu wanadamu watasema ni heri kufa kuliko mateso ambayo tutakuwa tunakabiliana nayo. Kwa hiyo mtu atajaribu kujiua, labda atajaribu kwenda kujitupa labda mtoni, au atajirusha juu ya ghorofa kwamba akianguka chini afe ili kukwepa mateso hayo. Atashangaa ameanguka, ametua chini, yuko mzima wala hajafa. Atashangaa kwamba mtu huyu amejirusha labda baharini. Utashangaa bahari inakutema, inakusukuma nje tena ili ukaendelee kuteseka. Mauti itakuwa imefungwa katika kipindi hicho, hakutakuwa na kufa, ili wale waliochagua kukaa katika dhambi wakutane sasa na kipindi hiki cha dhiki kuu ambacho Mungu ameeleza habari zake tangu zamani kwamba watu watatamani kufa kipindi hicho, lakini mauti itawakimbia. Angalia Ufunuo sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 6. Ufunuo Yohana sura ya 9 mstari wa 2 mpaka mstari wa 6.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote. Ni wakati wa mateso hayo nazungumzia hapa, ila wale watu wasio wa muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue. Wasifanye nini? Wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti. Angalia mstari wa 6. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.